Wa binadamu unaolenga vijana wa Kenya na kuwapeleka katika eneo la Golden Triangle kusini mashariki ya Asia kwa kisingizio cha ajira zenye mishahara mikubwa. Ripoti ya Wizara ya Masuala ya Kigeni inaonyesha kuwa wahanga huvutwa kupitia matangazo bandia ya kazi mtandaoni na kupelekwa katika vituo vya ulaghai katika nchi kama Myanmar, Cambodia na Laos. Wakiwa huko hulazimishwa kufanya kazi, kunyanyaswa na kushiriki katika uhalifu wa mtandaoni. Mamlaka zinasema zaidi ya Wakenya 700 wameokolewa tangu mwaka 2022, huku juhudi zikiimarishwa kukabiliana na msururu huo na kuonya umma dhidi ya ajira za nje zisizo halali.
It is possible, if we do not bring awareness to the people, that it may not just be the conflict in Europe. Kenyans might also be entangled into other areas. And that is why these engagements are very important for Kenyans to understand that it is an illegal process, illegal undertaking to get enlisted in conflicts, the way they're looking at it. I've also highlighted what we intend to do on the issues around mercenary operations, because we have conventions which we signed up to, and they're going to come before Parliament so that they can go through the ratification process and then firmly become embedded as the laws of Kenya. So these are very critical areas that will help us in ensuring that going forward, this process does not get out of hand.
Mtazamaji wa